Lako kwanza Tanzania kufahamu ni nani, lakini pia moja kwa moja tuambie namna ambavyo kijana yupo kwenye hali gani kwa namna ulivyomwandaa kuelekea tarehe 26 ndani tarehe 29 kumradhi, ndani ya dabi ya Dar es Salaam kwenye upande wa boxing.
29.
Karibu sana.
Sawa, kwa jina naitwa Mohamed Saidi, kwa jina maarufu naitwa Mudi Kocha. Mimi kwanza namshukuru promoter kwa kunipa hii fight, kwamba kijana wetu tumeandaa vizuri kwa fight. Nafanya mazoezi ya kutosha kuelekea mechi ya tarehe 29. Sawa. Naamini mazoezi anafanya mazoezi ya kutosha, naendelea kufanya mazoezi na naendelea kumwandaa vizuri. Na wenyewe nimeona hapa jinsi anafanya mazoezi, mazoezi ya kutosha. Sawa. Mimi nachoomba mechi ya tarehe 29 Bwana Said Mkola afanye mazoezi ya kutosha na yeye ili tukaoneshe aoneshe mchezo mzuri. Kwamba Watanzania waone ngumi, wajifunze kupitia Said Bwanga. Maana naamini wengi pale watajifunza kupitia Said Bwanga kwa mechi, kwa ngumi nzuri atazocheza. Kwa sababu sisi ngumi zetu kama unavyoona, tucheze ngumi za mvurumvuru, tunacheza ngumi za mahesabu, akili nyingi kuliko nguvu. Kwa hiyo Said Mkola anachomuomba akikuni fight acheze ngumi ambazo Tanzania nao wajifunze, sio acheze tu madi kwamba anapigana. Sawa, afanye mazoezi ya kutosha, asicheze fujo, pigane, tuoneshe mchezo mzuri. Mimi naamini Watanzania wote siku ya dabi wahudhurie katika mechi, waone nini Said Bwanga anafanya.
Coach, moja ya maandalizi yenu, sehemu ya maandalizi yenu alikuwepo bondia, moja ya mabondia wakubwa sana Tanzania hii, wameshafika mpaka kwenye nyota 4, Fadhili Magia.
Naam. Ndio.
Hii ina maana gani kwenu nyinyi, kwa maana kuja kuongezea kitu kwenye safari yenu hii ya kuelekea kwenye hii dabi?
Ni mzuri kwamba unajua kila bondia anatakiwa ajifunze kupitia bondia mwingine. Kwa sababu ngumi tunajifunza, hata sisi walimu tunajifunza kupitia kwa walimu wengine. Kwa sababu mimi sio ndo nimemaliza, natakiwa nijifunze kama bondia mwingine anatakiwa ajifunze. Sawa. Kuna leo Saidi akajifunza kwa bondia mwingine na mwingine anajifunza kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo sisi hapa sisi bado tunajifunza. Sawa. Kwa hiyo sisi hili swala tunaona kwamba Saidi tunaenda kucheza mchezo mzuri, sawa, na yeye anajifunza, bado anaendelea kujifunza. Kwanza bado mtoto mdogo anaendelea kujifunza. Sawa.
Kimataifa kuna Watanzania wengi tunatamani kumwona Saidi ama Side mwenyewe akipigana kwenye mapambano ya kimataifa, yawe ya kwenda kutoka nje ama kuja hapa ndani. Kuna chochote kinaendelea? Nyinyi ambao mpo na Saidi, kuna mipango hiyo, na kama ipo imefikia wapi?
Ipo tunahitaji kwanza, ipo tunahitaji mabondia wengi wa nje, si ndio tucheze nao. Tupo tunapambana kwamba mapromota atokee, twende au waje mabondia, sisi tunawapokea, tunacheza nao kwa sababu ndo kazi yetu. Kikubwa sisi hii ndo kazi yetu. Sawa, hii ndo kazi yetu. Saidi ndo kazi yake na sisi walimu ndo kazi yetu. Ndio maana tunawaandaa mabondia. Sisi hapa hiki sisi ni kiwanda. Sawa? Tunazalisha kila siku kisha tunazalisha bidhaa. Sawa? Sababu tuna kina Bwanga, sio Bwanga, tuna kina Bwanga wengi hapa ndani. Sema kila mtu ana jina lake, huyu Bwanga, huyu anaitwa nani, huyu anaitwa hivi, anaitwa hivi, lakini kina Bwanga wako wengi hapa ndani.
Unawaambia nini Watanzania wanaomshabikia Bwanga, lakini pia Wanambagala ambao mara zote wamekuwa pamoja na mabondia wanatoka jimu hii ikiwemo Said Bwanga?
Sisi tunachoomba wadau wetu, wana Mbagala wote watoe support. Dua zao tunaziomba ili kuelekea, kwa sababu akishinda Saidi sio kashinda Saidi, kashinda kaheshimisha Mbagala mzima, Temeke mzima kaheshimisha. Sio kama kaheshimisha jimu tu, Mbagala mzima. Na tutaendelea kuheshimisha.
Mwalimu, fight ya moja ya mabondia wanatoka Biko Minenga ya mwisho, amepigana Mzezele, amepoteza pale Mafia
Naam. Naam.
Warehouse.
Boxing. Pale Mafia Boxing. Hii hauoni kama inaweza kuwatia hofu Wanambagala kwa kuamini kwamba moja ya mabondia wao wanaotoka hapa walipoteza kwenye fight yao ya mwisho na Saidi inaweza kwenda kuwa ngumu kwake?
Yaani kifupi ni huu ni mchezo. Mchezo kuna matokeo matatu, kuna kupoteza, kuna kushinda. Kwa sababu sisi tunajifunza, kama tunakuwa tunajifunza. Kapoteza bondia wetu. Si maana sisi tunajua bondia wetu kapoteza kwa sababu gani. Tunarudi chuo, tunakuja kumwandaa kwa nini alipoteza. Na maana tunaendelea kujifunza. Kwa sababu sio ndo kapoteza ndo tumemaliza. Na yeye sio bondia ya kwanza kupoteza.
Asante. Asante mwalimu.